Tulikuwa na tatizo la umeme kwa muda mrefu. Najua mnajua kwamba mkoa wetu baadhi ya maeneo yalikuwa yanakosa umeme kwa muda mrefu, na hasa wenzetu wa Nkasi, wenzetu wa Kalambo na sehemu za chini, sehemu za Laela kwa maana ya Sumbawanga DC. Bila shaka manager wa TANESCO yupo hapa. Kama hayupo, nitoe tu taarifa kwamba yale matengenezo ambayo tulikuwa tunayasimamia, na mara nyingi mlikuwa mnanisikia nikisema kwamba tatizo la umeme lilitokana na baadhi ya miundombinu ya taasisi yetu ya shirika la umeme kuharibika. Sasa wamenipa taarifa kwamba ule mtambo wa KVA 15 umekamilika. Walitakiwa tu wale watu waliotusaidia katika kuinstall ule mtambo waje wajithibitishie yale yote ambayo yalitakiwa kufanyika yamefanyika kwa ukamilifu. Ninapata taarifa kwamba na yule mtaalamu alikuja na walinithibitishia pasipo shaka kwamba walau kwa mwisho tarehe 28, kuanzia tarehe 28 watawasha ule mtambo ili sasa tuondokane na matatizo ya umeme ambayo yalikuwa yanatukabili kwa kipindi kirefu. Ya kukamilisha ule mtambo wa KVA 15 hautuondoi moja kwa moja kwenye matatizo ambayo, baadhi ya matatizo ambayo yapo kwenye sekta hii ya nishati, kwa sababu mtajua kwamba sisi watu wa Rukwa tunapokea umeme kutoka kwa wenzetu wa Zambia. Kwa hivyo inategemeana kama umeme Zambia huu tunaupata huko stable, basi na sisi tunakuwa stable. Kwa hivyo tunaweza tukawa na shortfalls za hapa na pale kulingana na miundombinu ya TANESCO. Ila tutakuwa madhubuti zaidi pale ambapo mradi mkubwa ambao unaitwa mradi wa backbone ambao unatoa umeme kutoka Iringa kuja huku, ambao unatuunganisha sisi watu wa Rukwa kwenye grid ya taifa. Ule ukikamilika sasa tutakuwa na uhakika zaidi. Kwa hivyo kama yatatokea matatizo yoyote hayatakuwa sasa ni kama haya ambayo tulikuwa tuna ya face. Kwa hivyo ni washukuru wananchi wa mkoa wa Rukwa kwa uvumilivu wenu ambao mlikuwa mnaupata katika kipindi chote ambacho tulikuwa na hiyo shida ya umeme, lakini tuendelee kushirikiana na taasisi yetu Shirika la Umeme Tanzania, na nimewasisitiza kwamba kama kutakuwa na jambo lolote ni vizuri wakatoa taarifa mapema na kwa uhalisia, kwa sababu mtakumbuka kwamba umeme huu ambao tunautumia hatuutumii kwa masuala yasiyo na msingi, tunatumia kwa masuala ya kiuchumi na kadhalika. Sekta kwa mfano sekta ya uvuvi, wale wenzetu ambao wamejiajiri kwenye sekta ya uvuvi hasa samaki, wamepata shida sana katika kipindi hiki. Kwa kweli nilikuwa naona uchungu sana kwa namna ambavyo walikuwa wanapata hasara. Ndio maana nilikuwa nafuatilia kwa ukaribu sana sehemu hiyo ili kuhakikisha kwamba walau wanatoa taarifa ya nini kinatokea ili kutowaingiza wadau wetu wale wa maendeleo ambao ni muhimu sana kupata hasara zile ambazo walikuwa wanazipata.